Ahlan wa sahlan wa marhaba. Habari yako mtazamaji, hujambo na mzima? Karibu sana katika kipindi chetu cha Bahasha ya Dhahabu ndani ya segment ya Kibuyu cha Asali. Karibu sana. Leo tumetembelea katika eneo hili la Kikungwi, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja. Na ziara hii inakuwa inatembea katika maeneo mbalimbali kwenda kuangalia tunu zinazopatikana katika mitaa, vijiji na maeneo mbalimbali ya visiwa hivi vya marashi ya karafuu, yani Zanzibar. Leo tupo hapa Kikungwi. Nini kinapatikana? Tunaambiwa kwamba asali ya hapa ni chaza, kome pamoja na kaa. Wanapatikana kwa wingi sana, yani usipate shida ndani ya visiwa hivi vya Zanzibar. Na wale wageni nje ya Zanzibar tunawaambia Kikungwi ndio kwenyewe kwa bidhaa hizi ama mazao haya ya baharini ndani ya uchumi wa buluu. Mimi naitwa Salmin Juma Salmin, tuwe pamoja.
Mtazamaji wa makala hii, tuanze na wananchi wenyewe wanasemaje juu ya Kikungwi yao.
Nyinyi mmebarikiwa nini?
Hapa Mwenyezi Mungu tu si akatubariki haya mambo ya chaza, kwa sababu hizi chaza toka enzi na hizi.
Na je, ukiachilia mbali biashara na huko majumbani mwenu ndani inakuwaje? Zapikwa?
Hizi chaza tunapika, tunatolea chakula, na hasa kama utapata wali wako kwa mchuzi wako wa Mbeya, ni wali wa Mbeya kwa mchuzi wako wa nazi, unakula vizuri sana.
Ikitokezea mtu mteja kataka chaza wa shilingi milioni 1, mnaweza kuwapata?
Kwa siku kama tutakuwepo sote, wanapatikana bila wasiwasi wote. Siku za mvua zapo siku 7, kama utakuja kila siku, kama tutakuwepo sote, basi chaza milioni 1 unaweza kuwapata.
Kweli kuna chaza wengi, kaa, kome.
Ndio kazi yetu kubwa tunaitegemea Kikungwi, kwa sababu hatuna kazi nyingine ya kufanya.
Na mnakwenda kuwavua wenyewe?
Tunavua wenyewe na wengine tunanunua.
Kwa hiyo hata majumbani tukiingia ndani tukikaribishwa kwa mchuzi wa kaa.
Ndio.
Kweli?
Kweli.
Naona kwa mtamu
sana tu. Kwa sababu watu wote wengine hawajui kupika, ila Kikungwi ndio ya kupika chaza. Nimetoka kuzaliwa hapa, ndo kazi yangu ndio hiyo hiyo.
Naam, sasa imefika wakati wa kwenda kuonana na uongozi wa shehia hii ya Kikungwi. Tuone viongozi wa hapa wanalizungumziaje jambo hili.
Tunataka kuthibitisha sasa zile sifa na uzuri wa Kikungwi kuhusiana na mazao yetu haya matatu. Je, ni sahihi? Na baada ya kufika hapa tumepigwa supu nzuri tamu ya kikweli kweli. Bahati, hongera.
Asante.
Kuna sifa nyingi sana zinaenea kuhusiana na shehia ya Kikungwi kwa ujumla, kwamba inasifika kwa mazao ya bahari ya chaza, kome na kaa.
Ndio.
Hili lina ukweli kiasi gani?
Chaza Kikungwi ndo zinakopatikana haswa, lakini na kaa pamoja na hawa kome ni kweli na ushahidi kamili. Kama utafika kwenye soko letu pale, nafikiri utajionea we mwenyewe. Hutaki hata kuhadithiwa, kwa sababu ukifika pale chaza zipo, kome wapo, kaa wapo, na wanapatikana kwenye bahari yetu, wanapatikana kwa wingi, isipokuwa kunakuwa na msimu kwa wale kaa, hao ndo wanapatikana kwa wingi, maana inafikia siku mpaka wale wavuvi au tunakwenda kama mfano kule baharini, basi unaweza ukajaza polo na kaa, unawajua wale wana miba miba ile, unashindwa mpaka kuwabeba. Lakini unatokea msimu fulani kama msimu wa kaskazi, hata ngisi kaa wanakuwa kwa wingi. Kwa hiyo vitu hivyo Kikungwi vinapatikana kwa wingi, sio hata vya kudanganya danganya.
Naam, tumekuonyesha uhalisia, ufahamu kwamba hizi ni katika neema ambazo wameneemeshwa wana Kikungwi. Eneo hili ni eneo ambalo lipo karibu na ufukwe wa bahari, ni eneo ambalo lina neema ya chaza, kome pamoja na kaa. Hatuna la zaidi, natumai umejifunza na umefahamu sasa ndani ya kibuyu cha asali, asali gani ambayo leo tumeivuna. Mimi naitwa Salmin Juma Salmin. Tutakuwa pia na majadiliano muhimu sana ya kiafya kuhusiana na ulaji wa mazao haya ya baharini. Wataalamu wa afya watakuja kutuelezea umuhimu wake.
Tuonane katika mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali na kujionea kwengine kuna nini. Lengo ni kuitangaza Zanzibar na kuonyesha tunu ambazo zinapatikana katika maeneo yake.